Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu wana Classic Family, bila shaka kwa mapenzi ya Allah na utukufu wake tumeamka tukiwa salama, na kwa wale ambao hali si mzuri, basi Allah awape subra na awarudishie afya zao ili waweze kuwa katika hali ya kawaida. Insha Allah, asubuhi hii tuangalie mnong'ono wetu wa usiku wa leo ambao unaifananisha dunia kama soko kubwa au tuseme supermarket. Unaingia ndani na kapu lako na kusanya unavyotaka, lakini ukitoka nje, kabla hujatoka kabisa, unaambiwa haya, lete tuangalie, tufanye mahesabu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa wudi'a alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, na kitawekwa kitabu na utawaona waovu wakosaji walivyokuwa na hofu kutokana na yale yaliyomo katika kile kitabu. Wayaquluna, na wanasema, ya wailana, kuangamia kwetu, mali hadha alkitab, kina nini kitabu hiki? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakikuacha kubwa wala dogo isipokuwa kimelidhibiti, kimelihudhurisha, vyote vipo mbele yake. Wawajadu ma amilu hadira, na watayakuta yale walioyatenda yote yamehudhurishwa. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na Mola wako si mwenye kumdhulumu yeyote katika waja wake. Wana Classic, aya hii inatuweka katika hali ya tahadhari juu ya yale ambayo tunayatenda katika hii dunia, tunayasema katika hii dunia, tunayakusanya katika hii dunia. Tujue kwamba kuna hisabu inatusubiri na kwamba yote tunayoyatenda yanadhibitiwa sawa sawa, likiwa kubwa, likiwa dogo, likiwa baya, likiwa zuri, likiwa lenye kupendeza, likiwa lenye kuchukiza, yote hayo yapo kwa ajili ya hisabu. Mfano wake kama yule aliyepita katika supermarket kakusanya kizuri, kibaya, ghali, rahisi, akidhani kwamba ana haki ya kuchukua vyote, lakini akifika kaunta pale atahesabiwa vyote, kama uwezo upo atalipia, hamna itabidi apunguze. Lakini hii katika dunia, ama akhira hakuna tena kupunguza, hakuna tena kuweka sawa, hakuna kusawazisha. Ulioyapeleka yote yatahesabiwa na utalipwa kwayo. Kwa hiyo tujiandae vizuri, tuangalie nini tunaingiza katika kapu letu na nini tunaacha, au nini tuache tusiingize, kwa vile halina faida bali lina hasara. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale ambao husikia maneno na kufuata yaliyokuwa mema. Nawatakieni asubuhi njema. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.